Mambo yasiyo mengi, ngoja nikujuze kile kitu ambacho kimeendelea bana. Ndaro pamoja na Rushaynah wako kwenye penzi zito baada ya kuvunjika la Tundaro. Hivi baada ya Tundaro kuna penzi gani jingine lilikuja hapa la Ndaro? Hakuna penzi, si ndivyo? Sasa bana, kutoka kwa Tundaro sasa hivi ameingia kati. Kama kulikuwa na penzi hapo katikati utaniambia kupitia comment section hapo ili tuweze kwenda sawa zaidi. Lakini mimi niko na update kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwamba Ndaro anaishi sehemu gani, Ndaro anajipoza wapi, Ndaro anapetiwa petiwa wapi. Sema Ndaro ne kwa kupenda mishangazi, basi bana tutafute sana hela. Sasa Ndaro bana, kumbe kuna siri yake kubwa zaidi imeweza kutrend na hawataki kuonesha uhusiano wake ambao unaendelea kati yake pamoja na Rushaynah. Lakini Juma Lokole amekuja kutusanua A to Z kwa kile ambacho kinaendelea na kutupa info na updates ambazo zipo. Sasa swali ni kwamba ni hii issue imekaaje? Ndaro amezungumza vipi? Rushaynah amezungumza vipi? Mimi kusogezea update na taarifa nyingi zaidi ambazo zinaelezea kuhusiana na hiyo issue. Cha kufanya ni kuendelea kubaki nami kuanzia mwanzo hadi mwisho ili mradi uje kupata update na ufahamu kwamba bana Ndaro penzi lake limekaaje, mbona hatuelewi, hawataki kutangaza kwa watu, kitu gani kimejificha, ama ndio yale mahusiano ya public ya dumu. Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Sasa bana, kumbe kuna penzi zito lipo hapa kati ya Ndaro pamoja na Rushaynah, na kila mmoja anaenjoy kwa nafasi yake na kila mmoja anapata kile anachohitaji kwa muda wake, kwa maana ni pika pakua. Na unaambiwa Rushaynah sio kwamba wanakutana, bali Rushaynah yupo kafunga safari kaenda kwa mzee mzima Ndaro, kwa maana wanaishi wote pamoja, kwa maelezo ya Juma Lokole sasa. Lakini sasa watu walitamani kufahamu hasa the behind the reason ambayo iliyofanya wawe pamoja ni nini, ukiachana na uhusiano wa kawaida. So unajua hao mastaa wa Bongo bana jao, tunaona kama Harmonize alikuwa na Kajala kwa sababu ya project za muziki peke yake, hakuna upendo pale, ni project za muziki. Sasa hawa na wenyewe vipi, ni penzi kweli ama nyuma kuna tukio ambalo limefanya wakutanishe? Juma Lokole amefunguka A to Z. Unajua kwamba Juma Lokole hanaga haka, kwa maana akiamua ku flow kitu na flow A to Z, taarifa zote alizonazo atazizungumza, hakuna za mmoja wa kumpinga, yani atasema kila kitu, na baada ya hapo mambo yanasambaa kwenye mtandao, mambo yanakuwa ni hadharani, mambo yanakuwa ni tafrani. Sasa ameleta hii taarifa kwamba Rushaynah pamoja na Ndaro bana, mambo ni ya moto kweli kweli, na hawataki tu kuweka wazi, na hivi tunavyoelekea tusubirie tu kuona nini, kuona mimba Rushaynah akimbebea mimba Ndaro. Juma Lokole kaenda mbali. Kwa nini ameamua kumpandikiza Ndaro penzi kama hili? Ni kweli Ndaro yuko kwenye penzi na Rushaynah ama vipi? Na yeye Ndaro atajibu vipi? Kwa sababu hatujaona kabisa hakika public, na pia hatujaona zile za nje nje. Unajua kuna zile taarifa za ndani kabisa, kwa maana mtu kama Steve Mweusi najua anafahamu A to Z kuhusiana na issue inaendelea, lakini kuna baadhi ya watu hawafahamu kabisa kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, bado tu wanashangaa shangaa kama mimi hapa ninavyoshangaa, au sio? Lakini kiuhalisia ndo hivyo, taarifa ipo hivyo kwamba Ndaro yuko kwenye penzi na Rushaynah. Rushaynah hajawahi kuposti chochote kuhusiana na Ndaro, na Ndaro pia hajawahi kuposti chochote kile kuhusiana na Rushaynah ambacho kinawahusisha wao kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi. Lakini kwa mazingira ya kawaida, unajua kuna zile taarifa ambazo mtu aweke public. Kwa mfano, Manara yupo kwenye uhusiano, eti sio uhusiano, yupo kwenye ndoa, lakini ndoa yake ya leo haijawa famous. Kwa nini haijawa famous, haijawa maarufu? Sababu gani ambazo ziko? Ni sababu ndogo ndogo tu, ila ni sababu kubwa pia, kwa sababu alichunguza na akagundua kwamba kila ndoa ambayo ataiweka public ama atawapa watu, watu wataifahamu ile ndoa, basi moja kwa moja kwamba ile ndoa itavunjika, haina muda sana. Na yeye mwenyewe Manara anasema kabisa ameshaoa wanawake wengi sana na yeye hataki ile dhambi ya zinaa. Yeye anachotaka ni kuoa, kama kuachana na achana, anaingia mwingine, kwa maana ashabadilisha wanawake wengi sana tena sana. Sasa kipi ambacho kinamfanya abadilishe wanawake wengi ni itikadi au mila ambazo anazo, au tuseme bahati ama ukoo wake upo hivyo au kuna nini, lakini kiuhalisia ndivyo ilivyo, kwa maana yeye anabadilisha, hataki kufanya mambo ya zinaa, hataki kupata dhambi ya zinaa. Sasa anachokifanya ni kuweka mali ndani, mali ikikuelewa fresh, ikikataa fresh, analeta mali nyingine, anaendelea, yani back to back, kwa maana hutokuja kumshuhudia Haji Manara yuko single, na hutokuja kumshuhudia Haji Manara yuko na mke nje ya mke wake, kwa maana yeye akiwa single basi muda si mrefu anafuta chuma, inapigwa ndoa ya mkeka hapo chap chap, watu wanamaliza shughuli, watu wana Wanaikana ndani. Sasa ndio ilivyo hapa kwa Ndaro pamoja na Rushaynah. Tunavyoona kwa sasa hivi kwamba ni kweli Rushaynah ataweza kudumu na penzi hili ama kuna trending inatengenezwa, kuna kiki ambayo ipo hapa. Tunachosubiri ni Ndaro kuweza kuzungumza kuhusiana na hili penzi jipya kati ya Rushaynah pamoja na Ndaro. Tunasubiri Ndaro aweze kuzungumza na Rushaynah pia aweze kuzungumza au kuulizwa swali lolote lile kuhusiana na hiki ambacho kipo. Majibu atakayotoa direct, hata kama akikataa, lakini the way ata receive hilo swali tunafahamu tu kwamba moja kwa moja hiki kitu kipo serious na perfect. Tunakumbuka mara ya kwanza trending ilivyoanza kati ya Tunda pamoja na Ndaro, haikuwa officially announced, lakini baadaye walikuja kuona mbona ngoma watu washaifahamu, so ngoja tu tuweke hadharani kama tunajipromote kwenye issue fulani, kama tunaongeza brand, kama tunaongeza wafuasi, kwa sababu kuna wale watu ambao wanampenda Tunda lakini hawampendi Ndaro. Sasa Tunda akiungana na Ndaro, basi lazima tu atamfollow na Ndaro, na kuna wale watu ambao wanampenda Ndaro lakini hawampendi Tunda, lakini sasa Ndaro akiungana na Tunda, lazima tu watu watamfollow nani? Tunda pia, kwa maana kuna ile connection ambayo inatengenezwa na bond ambayo inatengenezwa inapelekea wao kuweza kurise. Sasa ndio hivyo ilivyokuwa kwa Ndaro pamoja na Tunda. Sasa this time around yuko Rushaynah pamoja na Ndaro. Ndaro vipi hapa? Kuna kitu gani kimefuatwa? Nani kamfuata mwenzake na mwenzake kamfuata mwenzake? Kwa lengo lipi? Uhusiano wa kimapenzi? Kuna project mpya ambayo ipo anataka kuitangaza, ama kuna issue ambayo inataka ingie trending mjini, mambo yaweze kuendelea kama hivyo. So mimi sina la ziada kwa leo, lakini nikwambie tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi kuweza kupata update na makala nyingi zaidi ambazo zinaendelea na taarifa za wasanii ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sina la ziada kwa sasa. Hii ni Bongo Recap. Tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. See you next time. Ciao.